Leviticus, Numbers, and Deuteronomy.
Mambo ya Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati.
But she looks at Jesus,
Lakini alimtazama Yesu
who says, I can give you water and you will never thirst again.
ambaye anasema ya kwamba naweza kupa maji na hutaona kiu tena.
He says, I can see you are a prophet.
Anasema ya kwamba naweza ona wewe ni nabii.
Hallelujah.
Haleluya.
I think you are a prophet.
Nakisia wewe ni nabii.
But something is not, I cannot understand some things.
Lakini kuna kitu ambacho sielewi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You know, we worship in the mountains.
Unajua tunaabudu kwenye milima, lakini nyinyi Wayahudi, haleluya,
But you Jews, hallelujah. Can you wave at me, Musuko?
nipungie mkono msuko.
As we worship like this, and you people, you are talking about Jerusalem.
Sisi tunaabudu namna hii, na nyinyi watu mnazungumza kuhusu Yerusalemu.
Hey, mbona hii yenu inakaa tofauti?
Ai, mbona yenu inakaa tofauti?
Hallelujah.
Haleluya.
Then he says,
Kisha anasema
I need that water.
ninahitaji maji hayo.
And then Jesus says, come on, you need it?
Kisha Yesu anasema unahitaji, mwite mume wako.
Call your husband. Wow.
Wa
Go and call your husband.
nenda ukamwite mmeo.
Ameuliza swali mzuri kabisa, hata linaingiliaje hapa? Then he says, I don't have a husband.
Kisha akasema sina mme.
And Jesus says, good, now you are talking.
Yesu akasema ni vema, sasa unazungumza.
You have had 5 men, and they were not your husband.
Umekuwa na wanaume watano na hawajakuwa waume wako.
Even the sixth one that you're having
Hata huyo wa sita ambaye unaye si mmeo.
is not your husband. He says, come on, give me the water.
Anasema nipe maji.
And after that, she went and said, come and see her man.
Na baada ya hiyo anasema njooni muone mwanaume.
Hallelujah.
Haleluya.
We are about to have a conversation with the Lord Jesus.
Tuko karibu kuwa na mazungumzo na Bwana Yesu,
And the conversation is brought by the guest today.
na mazungumzo yanaletwa na mgeni leo.
Let us not bring our histories of where we used to worship on the mountain.
Wacha tusilete hadithi zetu ambazo tunasema ya kwamba tulikuwa tunaabudu wapi kwenye milima.
Oh, our Father is very great. You can't be greater than him.
Oh, baba yetu ni mkuu sana, hawezi kuwa mkuu kumliko.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
No.
La hasha,
We are going to hear from our man.
tunaenda kusikia kutoka kwa mwanaume.
Let us not get worried when he begins to tell us the things that we did.
Wacha tusijali wakati ambapo ataanza kutuambia mambo ambayo tuliyatenda.
Unajua watu wengine wakifika kanisani wakisikia mtumishi wa Mungu anazungumza na anazungumza vitu, ai, kwani aliambiwa? Lakini akiongea ya Yesu, Yesu anayajua yote ambayo ushawahi fanya. Let us relax and listen to this man. He will give us living water.
Wacha tuketi na tusikize mwanamume huyu, atatupa maji ya uzima.
If you know the effect of thirst,
Iwapo unajua ile athari ya kiu,
and there is water that can make you never to thirst again,
na kunayo maji ambayo yanaweza kufanya usione kiu kabisa, fungua moyo wako.
open your heart. Amenitendea, amenitendea. Mliondoka? Nilisema msiondoke. Let us worship the Lord. All of us stand up as we welcome the guest speaker today.
Amenitendea, amenitendea, Yesu wa Kalvari amenitendea.
Let us clap to the Lord now. Amenitendea, amenitendea, Yesu wa Kalvari amenitendea.
Amenitendea, amenitendea, Yesu wa Kalvari amenitendea.
Amenitendea, amenitendea, Yesu wa Kalvari amenitendea.
Yesu, Viwete watembea,
So much today.
Asante sana leo.
You are the King of Kings and the Lord of Lords, the creator of the heavens and the earth and the fullness therein.
Wewe ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, muumbaji wa mbingu na nchi na kila kitu ambacho kilimo ndani yake.
Father, this afternoon, we honor you even as we receive your servant,
Baba, adhuhuri ya leo tunakuheshimu hata tunapompokea mtumishi wako yule naibu askofu mkuu Leonard.
Deputy Archbishop Leonard. Father, may you bless him and anoint him as he speaks to us.
Baba, mbariki na ukampake mafuta anapozungumza nasi.
Let your will be done in our life.
Wacha mapenzi yako yatendeke katika maisha yetu.
Let the purpose of your word
Wacha kusudi na neno lako yakaweze kutimizwa katika maisha yetu leo, katika jina kuu la Yesu tumeomba na hata kushukuru.
be fulfilled in our life today. In the mighty name of Jesus, we have prayed and given thanks. Amen.
Amina.
Welcome, senior.
Karibu sana mwandamizi.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. We can be seated.